Oh, Kalamose Manamashambaliania. Oh, Lamanama Shantamash, thank you, Jesus. Oh, Baba de na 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 na. Baba no ba na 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 na. Hey, I serve a God who answers prayers. I serve a God who answers prayers. I serve a God who answers prayers. He answers prayers. He answers prayers. Thank you, Jesus. Jehovah Jireh. He answers prayers. Hey. Jehovah Jireh.
Amen. Nisaidieni kwa makofi mazuri kwa ajili ya kikundi cha Praise. Tuwatie moyo kwa makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pia nisaidieni kwa makofi kwa ajili ya Mama Glory, tutie moyo kwa makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Pia nisaidieni kwa makofi kwa ajili ya dada wetu Ruth, ambaye kiongozi wetu wa ibada, tumtie moyo kwa makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Na pia kwa ajili ya ndugu wetu Alex pamoja na Moses, tuwatie moyo kwa makofi mazuri kwa kuweza kutuongoza. Asanteni. Mungu wa mbinguni akawabariki na akawatende mema mchana wa leo. Mbona huwa tunaimba? Ningependa pengine wewe ni mgeni, pengine wewe ni mgeni kwa kututazama pale nyumbani, ama pengine katika mtandao huu, na pia wewe ni mgeni kwa kututembelea katika ibada zetu mchana wa leo. Pengine ni mara yako ya kwanza, pengine ni mara yako ya pili. Nashangaa mbona pasta anaposimama kulingana na utaratibu, neno linapofika huwa anatarajia kupata neno, lakini inabidi tuimbe tena na tuombe. Na hii maombi, hey, hii watu hawachokangi. Bwana apewe sifa. Ningependa nikukumbushe, asante. Ningependa nikukumbushe na nikueleze, adui shetani mshtaki wetu anatushtaki kila uchao, na uingie kwa ibada. Unajua wakati neno limefika, mchungaji anataka asimame, ndio shughuli huwa zinaanzanga. Bwana Yesu asifiwe. Umeshaona hiyo kitu? Bwana Yesu asifiwe. Wakati ibada imefika, ni wakati zamu ya mchungaji anataka kuleta neno. Ingia hata katika kanisa zingine, na ukiwa mwana wa Mungu ambao uliye rohoni utajua hapa. Maandiko yanasema kwamba akacheza akafurahia. Neno la Bwana linasema kwamba nderemo, shangwe na nderemo zilitanda Israeli mzima, lakini mtu aliishi na yeye. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Nimesema mtu kuharibika, angalia mtu aliye karibu na yeye, hata mama. Bwana Yesu asifiwe. Wamama unaweza fanya mzee wako asimame sana, na wamama unaweza fanya mzee wako akuwe kitu mbaya, na mzee unaweza fanya mama mke wako asimame zaidi, na unaweza kumfanya awe kitu bure. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya, amen. Hule mnaishi naye karibu. Neno linasema hivi, Daudi alipocheza, aliporejesha lile sanduku, alicheza mpaka naivera ikaanguka. Neno la Bwana linasema hivi, Mikali binti Sauli alikadhalika sana. Mbona ukacheza na kujifunua funua mbele za watu, kujiaibisha aibisha? Ni nani huyu anakejeli yeye? Hakuwa mtu wa kutoka mbali. Pigia Yesu makofi mazuri. Si mtu wa kutoka mbali, mtu wa nyumbani. Ndivyo maandiko yanasema kwamba adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake. Pigia Uchunguzi hatuendangi kule mbali. Nilipokuwa Nairobi, wakati nilikuja nikauliza viongozi, wakaniambia kwamba kuna mtu alikuja hapa kwetu, pastor, wakaingia akafuata dada wetu, alishiriki na sisi siku ya kwanza, siku ya Alhamisi, siku ya Friday akashiriki pamoja na sisi. Sasa kutuibia ilikuwa siku ya Jumamosi. Umeona vile amekuja? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amekuja kama mshirika. Mkiomba na yeye anaomba. Lakini yeye hajakuja maombi, amekuja kupora. Bwana asifiwe. Dada wetu akaniambia kwamba unajua pastor, mimi niliona huyo mtu alikuja na akaketi karibu na dada wetu Dorcas. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nikafikiri wamekuja na Dorcas. Mtu akikufuata. Haleluya. Neno la Mungu linasema kwamba pindi Sauli mkewe Daudi mtumishi wa Mungu, badala kumtia moyo kwa kazi njema ambaye ameifanya, yeye alikuwa wa kumvunja moyo. Pigia Yesu makofi mazuri. Maandiko yanasema kwamba akasema, mbona ukajifunua funua mbele za watu na kujiaibisha aibisha? Hasira ya Mungu, ghadhabu ya Mungu ikashuka. Daudi akamwambia, nimemchezea Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, aliyetoa uongozi kwa baba yako, akanifanya mimi kuwa msimamizi wa watu wake, ndiye nimemchezea. Alimjibu kwa hasira, na hiyo hasira ni nini Mungu alifanya? Maandiko yanasema ikamgusa Mungu, alifunga tumbo lake, hakuwahi zaa mtoto hadi kufa kwake. Mungu akamnyang'anya kisasi. Sema kama huyu anakejeli mtumishi wangu, ameangalia huko mbele, hataniaibisha, hataniondoa, hatanitukuza. Mungu akafunga tumbo lake. Bwana apewe sifa. Tukaangalia siku ya Jumanne, Yesu Kristo amezaliwa katika nyumba ya Yuda. Yuda Iskarioti ambaye anayemsaliti Yesu ni mmoja wa hiyo family, mwana wa Yuda, Yuda Iskarioti. Bwana Yesu asifiwe. Maadui wakati wanakuja kutafuta, maana Yesu alikuwa amefanana na wanafunzi, hawakuweza kumjua. Maana maskari wakikuja wanashindwa watashika nani, ni nani Yesu. Yuda akasikia habari, akasema mtanipa nini ili nimuoneshe yeye? Wakasema nitakupa vipande 30 vya fedha. Bwana apewe sifa. Wakafanya mapatano, na baada ya kufanya mapatano, neno la Bwana linasema hivi: Yesu katika karamu ya chakula cha jioni akawaambia, nina mmoja miongoni mwenu ambaye atakayenisaliti. Ole wake yeye amsalitie mwana wa Adamu. Ingelikuwa ni heri hangelizaliwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Yeye alijibu akasema, Bwana ni mimi. Yesu akasema, wewe usemaye. Ni nani anamsaliti Yesu? Kazi ni wake. Haleluya. Kazi ni watu wangapi leo wamesalitiwa katika biashara zao, hata wachungaji, hata kwetu hapa kwa huduma hii. Bwana apewe sifa. Ili ndio ukuta kwamba mtu ananichafua mchungaji yuko hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukuta mtu anaongea vibaya juu ya mchungaji wako ama juu ya mke mchungaji wako, kuna mtu hapa. Bwana asifiwe. Hata akikuja anaangalia, hey, Angalia pasta leo hajavaa nguo ya mfanano na bibi yake. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Akiona pengine tazama pasta amevaa nguo na kwa kijana za angalia pasta amegawa. Amegawa wa familia yake. Pigia Yesu makofi mazuri. Anapenda watoto fulani. Na mtu atakayeongea hilo neno mwenye ako karibu. Sasa huyu mwenye ako karibu na wewe. Sasa ati mama umesema nini? Wamevaa nguo zinafanana na hawafai nguo zinafanana. Akisikia hivyo, akienda kwingine, adui anaongeza neno lingine juu. Tena anaongeza lingine juu. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Hili angalia, uliona vile pastor alikuwa anahubiri. Unaona bibi yake vile anamwangalianga. Hawaelewanangi. Bwana Yesu asifiwe. Hawaelewanangi. Haleluya. Mimi ndio ninajua. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani anaongea? Mtu wa wapi? Sasa kiambia mtu huko nje, sema mimi najua. Hata mwingine anakuja hapa. Ndio unaona hata ninapoombea wana wa Mungu hapa najua huyu ni sarakasi. Bwana Yesu asifiwe. Wamama wana vituko wewe. Pigia Yesu makofi mazuri. Yaani anataka aonekane kwa runinga. Kama sio kwa runinga anataka aone, anataka kuona kweli yule pastor anakuanga na Mungu. Kweli anakuanga na Mungu. Akaanguka hapa, pungulio bwana. Hey! Haleluya. Hey! Huyo huyo anaonganga, ananyonganga, ananyonganga, ninakatanga, ninaua. Huyo. Pigia Yesu makofi mazuri. Wamama mnaweza tumika kwa vyombo vya baraka, na pia shetani anaweza kuwatumia kubomoa kazi ya Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Si unaona mkewe David pia anasema, mbona umejifunua funua na kujiaibisha aibisha mbele za watu? Bwana Yesu asifiwe. Yaani utukufu wa Bwana umeshuka, sanduku la Bwana limeshuka, Daudi ameungua kwa sababu ya wana wa Israeli. Maadui wamewamaliza, lakini amepigana vita mpaka sanduku linarudi. Badala yeye afurahie, yeye ndio kumkejeli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uliona kale kanguo kenye pastor alikuwa amevaa, hata kalikuwa kamemkamata. Bwana Yesu asifiwe. Hata bibi yake anamwangalia kweli. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Uliona ile nguo yenye yule pastor alikuwa, bibi yake alikuwa amevaa, inakuanga tu ile uniform. Halo? Niendelee ama nisiendelee? Adui hatoki huko nje. Wapi? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Akikosa kuongelea nguo ya pastor, hata anaweza ongelea speaker ingine. Na hii drama ililetwa hapa. Hata siku yangu sionangi kigongwa. Bwana Yesu asifiwe. Pastor alileta, lakini sasa sangeleta mtu kwanza kupiga. Pigia Yesu makofi mazuri. Mtu kama akipiga, hata alikuwa anatuambia drum set, ati ilinunuliwa pesa ngapi? Ati 200. Na ipigange ichezwe. Hello? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hata hiyo inaweza toka hiyo pesa kweli, haikutoka hiyo pesa. Bwana asifiwe. Wewe uliona risiti? Bwana asifiwe. Wewe uliona risiti akituonesha? Haleluya. Kama sio hiyo vyombo ataongea na hii mtoto pasa na kuanga. Na mbona hujaenda shule wewe? Bwana Yesu asifiwe. Wewe kwa nini hujaenda shule wewe na ni mtoto wa pasa na pasa anaombanga mpaka moto inashuka? Kwa nini hajaomba uende shule? Pigia Yesu makofi mazuri. Na ulipata marks ngapi? Halo? Halo? Anataka sikia. Ndio unaona watoto wa wachungaji Tunawaangalianga sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaitwa leader, kiongozi, macho yote yako wapi? Hata mimi nimekuwa Nairobi usiku ninasalimiwa, tumekuja Nakuru, tumekuwa huko mpaka ninakutana Pastor Likunda, mimi nakujua. Bwana Yesu asifiwe. Tena akaniambia ninakujua sana pastor, unajua uliniombea, na baada ya kuniombea, unajua tiketi yangu ya kwanza Eldoret Kamkunji, wewe ndio uliniuzia. My God. Unajua nilisimama nikarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Na mwenye ananiongelesha ni shosho. Natia shosho, natia pastor. Na nani? Bwana Yesu asifiwe. Ndio naona wakati mwingine hata wachungaji, ndio naona hata chakula kikitengenezwa hatukulangi, tunakaa, tunahitajika tukue private. Uliona vile pastor alikuwa na meza? Maana unajua wanajua pastor anatakikana akuwe mtu ambaye hakulangi. Yes. Hello? Niliona alikuwa amekamata njaa ilikuwa imemaliza yeye. Haleluya. Bwana ametarajia kuona kitu tofauti. Mi nitaenda tu nishike kwa mkono ya pastor. Nishike kwa mkono. Ninakwanga mkono kawaida. Kwanza vile unapo ati hawa ni wa mashetani. Wa mashetani kweli? Kweli ni wa mashetani. Nitaenda hapo nijue. Sasa unakuta hapa anaombewa lakini ametumwa. Pigieni Yesu makofi mazuri. Adui atokangi mbali, anaingia miongoni mwetu kwa kukubomoa wewe, kwa kubomoa ndoa yako, kwa kuiba ile tunda la furaha. Anaweza tumika hata kazini mwako, hata dada yako asipokuwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pigieni Yesu makofi mazuri. Haleluya. Wewe kama hujawahi ambiwa, mimi nimeambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tena dada anakujanga anakuambia, na wewe ulioa hii mtu hii. Huyu ni mchafu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiuliza hawa wazee hawa walipooa, na mtu mwenye anakujanga kukuletea maneno hatokangi mbali, ni wa family. Bwana Yesu asifiwe. Anakujanga kukwambia, we dada yetu mimi ndio ninamjua. Kwanza alikuanga na mzee mwingine mahali fulani. Unaona mzee anakuja kwa nyumba amefura. Pia mama anakuja anaambia kwamba wewe hujui ndugu yetu, mimi ndio ninamjua. Alioa bibi ya kwanza akafukuzwa, akaoa bibi ya pili akafanya nini? Hata ako mahali fulani na watoto. Sasa wewe utakaa kwa hii ndoa? Pigia Yesu makofi mazuri. Adui amekuja kuiba. Ndivyo maandiko yanasema kwamba sanduku la Bwana likabebwa, Daudi akaungua, maana Israeli hakukuwa na amani, utukufu ulikuwa umeondoka. Lakini angalia, wakati sanduku linaporejea, utukufu unarejea. Pigia Yesu makofi mazuri. Wengine wanaungua, na yule wa kwanza kuungua ni nani? Mkewe. Sasa kama mke wake aliungua, je, ni wengine wangapi? Wakati ambapo mmekosana, unasikia anasema, na hata niliongelezanga sister in law, wacha niongeleshe, ama wewe kwenda, hii mtu amerudi kwa bibi yake. Bwana Yesu asifiwe. Halo? Unajua uko Nairobi penye anaishi ameweka huko mwanamke. Bwana asifiwe. Kama kuna watu ambao wanapenda kuchunguza sana, kina mama. Pigeni wa mama makofi mazuri. Mama ataongea, akikosa kuongea hata kakuku kakipita tu mkono kete na yeye. Na hii kakuku kanakula sana na kanameza mahindi zaidi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Akiingia kwa jaji ataongea, kama ataongea ataongea hata hii kama huwa. Na hii kama huwa si kamekaa sana hapa. Na hiyo watu hata waangaliangi. Na ni chafu. Na hii watu wanakaa bana hata waangaliangi.
Ataangalia kitu cha kuongelea. Bwana Yesu asifiwe. Hello? Utatumiwa rafiki. Hadi pasta wenu anaombanga sana. Na ni kweli anaombanga. Ati wewe ulipona na uliponaje? Hello? Wewe uliponaje? Ati mimba inatokanga. Tuliona wewe kwa TV ukishuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Very close rafiki. Mwenye ako karibu sana na bibi ya mchungaji ama mchungaji. Bwana asifiwe. Anakuja kukuuliza. Kwa hiyo unamwambia ilikuwa hivi. Akitoka anasema hey, yule mama aliniambia pastor akiomba na finyanga hivi kwa tumbo hivi. Alikuwa ananifinya kwa tumbo hivi. Hivi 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 hivi. Hadi sasa mimi nilisikia tu niende chini, niende chini, niende chini tu. Lakini alikuwa ameingisha mkono yake hapo. Alikuwa ananifinya hivi hivi. Ama alikuwa ananisignal kwa wakati alikuwa anamwangalia kwa ananisignal kwa macho hivi hivi. Hawa mama hawa. Pigieni Yesu makofi mazuri. Biblia inasema kwamba sanduku pili Sauli akaugua. Badala afurahie, watu wanapokea utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie neno lingine hapa Kutoka, tunaenda kwa haraka, 32 verse 11. Nataka tuangalie mtumishi wa Mungu mwingine hapa, Musa anamlilia Mungu. Mtu huyu anakulilia tu, anakuambia kwamba ndoa yako isimame, lakini mkiondoka anasema iishe, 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 iishe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akiona mmekosea sema, in-law ninakupenda. Anasema, kwanza kinakuanga kimchoyo. Nilienda kwa ndugu yangu badala nipigie chakula akaninyima, sikiende. Lakini akikutana na kwambia in-law. Halo? Wamama oe. Wamama oe. Wazee hawa. Wazee Mutai huko nyuma, hai. Julius huko nyuma, hai. Ndugu, hai. Mnainua mkono hata msemeko, hey. Hai. Wazee huko nyuma. Hey. Hai wazee. Pigeni hao wazee makofi mazuri. Haleluya. Shetani akilenga family hapitangi kwingine. Wamama mnaweza sababisha family zisimame, na nyinyi wamama mnaweza sababisha family zikwishe. Bwana Yesu asifiwe. Akisikia kaneno hivi atasambaza village mzima. Bwana asifiwe. Adui utasikia neno lenye mama aliongea na lenye uliongea, maneno mawili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee ile neno Exodus 32 verse 11. 11, 12, 13 na 14. Tutakuwa nakamilisha. Tutapata neno lingine hapa, Second Kings. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Hebu tusomewe kwa haraka, kwa msomaji kwa haraka.
Tasoma.
Exodus 32 number 11. Exodus chapter 32 number 11.
Nitasoma. Musa akamsihi sana Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako Uliowaleta kutoka nchi ya Misri kwa uweza mkuu na kwa mkono wenye nguvu. Kwa nini Wamisri kunena wakisema, umewatoa kwa kuwatenda uovu, ili apate kuwaua mlimani na kuwaondoa watoke juu ya uso wa nchi? Geuka katika hasira yako kali, ugairi uovu huu ulio nao juu ya watu wako. Mkumbuke Ibrahimu na Isaka na Israeli, watumishi wako ambao uliwapia kwa nafsi yako na kuambia, nitazidisha kizazi chenu mfano wa nyota za mbinguni. Tena nchi hii yote niliyoinena nitakipa kizazi chenu, nao watairithi milele.
Pigieni Yesu makofi mazuri. Musa akaanguka mbele za Bwana. Unajua ni nini sababisha Musa aanguke mbele za Bwana, amsihi Mungu kwa huruma? Maandiko yanasema kwamba baada ya Mungu kuwaondoa wana wa Israeli Misri, Mungu amemwambia Musa, chonga mbao mbili ya mawe upande milimani, nataka nikupatie sheria itakayeweza kuwaongoza na kuwalinda wana wa Israeli. Biblia inasema kwamba Musa akapanda kule milimani. Neno la Bwana linasema kwamba wana wa Israeli wameona miujiza, wameona mkono wa Bwana, wameona akiwapigania kutoka katika minyororo ya Wamisri. Bwana wetu apewe sifa. Biblia inasema kwamba Musa akiwa kule juu, wana wa Israeli ambao wameona muujiza, ambao wameona baraka, ambao wamepewa mana, ambao Mungu amewaepusha na nyoka za moto. Bwana apewe sifa. Lakini wakati Musa alipokawia, ni neno gani ambalo lililofanya? Maandiko yanasema kwamba wakamwendea ndugu yake Haruni. Pigia Yesu makofi mazuri. Wakamwendea akamwambia, wewe Musa, wewe Haruni, mulitutoa Misri, mumetuleta jangwani, mahitaji yao. Maandiko yanasema kwamba angalia, wanamwendea Haruni na kumwambia Haruni, Musa ametuacha, tutafanya nini? Mungu ameenda. Bwana apewe sifa. Ni watu ambao wameombewa, wamekutana na muujiza wa Mungu, hata kwa madhabahu, hata kuna wana wa Mungu hapa. Anashuhudia, Bwana amenibariki, ameniponya, lakini akikutana na masaibu huko nje, yule ushuhuda alimtupa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanzo alikuwa anashuhudia na kusema, pasta aliniombea nikapata ng'ombe, pasta aliniombea nikafanikiwa, pasta aliniombea nikapata mtoto. Anapokutana na challenge, Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia huyu mtu mwenye alishuhudia pale zamani, Mungu alimtendea jambo, leo amekutana tuna kachangamoto, badala kuweza kuvumilia, Mungu ananipitisha. Yeye ametarajia apate mambo mazuri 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 mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba wakamwambia Haruni, Mungu wenu hayuko tena, huyu ametuacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tunataka Mungu wa Misri. Halo? Halo? Nimesema nini? Mungu wa nini? Mungu wa nini? Adui, narudia pale. Adui za mtu ni watu wapi? Nimesema ili ndio mtu atuchafue, hatokaji kwa mbali, anaingia wapi? Hivyo mtu achafue ndoa yako, hatoki kwa mbali, angalia nani unatembea naye. Ndio mtu aharibu biashara, angalia nani unatembea naye. Ndio mtu akunyang'anye mzee, mtu anyang'anywangi mzee huko ni mwenyewe kwa naye. Piga Yesu makofi mazuri. Wewe mwenye atakunyang'anya mzee huyo wako usipokuwa na Mungu, mwenye atakunyang'anya huyo mke si wa mbali, Karibu tu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi toka huko mbali, hapa tu. Maana udhaifu wako, adui akishajua madhaifu yako, machozi yako, adui atayatumia. Bible inasema hivi, wakamwendea Haruni ndugu yake nani? Musa. Wakamwambia, sasa sisi nataka ututengenezee, nataka utupatie jibu, nataka utumpe jibu. Musa atakuja siku gani? Bwana Yesu asifiwe. Atakuja siku gani? Amekawia. Alipotazama ugumu wa mioyo yao, aliwaambia, vueni pete za vidole wenu na zile earrings za masikio mniletee, vipuli. Wakakusanya zote, wakamletea nani? Walimletea nani? Haruni. Haruni akawasha moto. Ni ndugu wa nani? Halo, nani anatengeneza ndama? Ah, naona mmenyamaza. Na ni maneno hii mnajua. Si ati mnyamaze hamjui, mnajua hii maneno. Bwana asifiwe. Nani anatengeneza ndama? Ndugu wa Haruni. Nani ubomoa kanisa? Halo? Nani ubomoa kanisa? Si kuna wengine wamekuwa hapa na wengine na hali kadhalika.
Oh, Kalamose Manamashi Oh, Thank you, Jesus. Oh, Baba de na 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 na. Baba do ba na ma na na ya. Hey, I serve